Yeah, sawa. And this is Entertainment Discussion. Mimi naitwa Innocent Mashauri, Januari 20. Of course, ni siku njema sana kwa mheshimiwa mpya Joe Biden. E bana, ndo anaapishwa leo, lakini pia happy birthdays kwako in case leo unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, basi much congratulations. Anyway, back to business. Nimepita kwenye page ya Instagram ya Roma Mkatoliki mapema kuanzia jana usiku nadhani, ya ilikuwa usiku. Alianza kuposti picha mbalimbali ambazo design kama zinamuonyesha yuko safarini hivi, ana begi lake la blue nini, sio kwenye usafiri, yani ni kama anasubiri usafiri sehemu fulani, na ni kama airport hivi. Ametuchanganya bwana, picha ziko nyingi, lakini saa issue sio location ambazo ametumia kupiga picha wala mavazi ambayo ameyavaa, wala sio issue, na wala sio issue pia kama anasafiri labda anarejea home ama vipi. Hapana, hayo tutayajadili next time, but acha nipite kwenye captions ambazo amekuwa akiziandika kwenye hizo posti zake ambazo mpaka sasa niko mtamboni ni kama ameachia posti tatu hivi. Sasa posti ya kwanza ameandika anakunywa maji ya Mo kwenye boti ya Bakhresa, afu kizazi tu, akaandika hivyo. Afu posti ya pili akaandika kwamba anatazama Clouds TV kwenye ofisi za Wasafi, afu kizazi tu. Afu posti ya tatu pia ameandika kwamba anasikiza ngoma ya Shishi kwenye gari ya Uchebe, afu kizazi tu. So hizo caption zote tatu ni kama zinaonyesha aina ya watu pamoja na makampuni ambayo ni kama yana ushindani fulani wa kibiashara. So tukiachana na Shilole pamoja na Uchebe ambao ni kama issue personal hivi ya kimahusiano, unajua kilichotokea. So Roma ni kama anajaribu kutuambia nini unadhani kwenye hizi caption zake, hasa anapomalizia kwa kuandika afu kizazi tu. Unawaza kama mimi anachotaka kumaanisha? Niandikie hapo chini kwenye comment. I'm Innocent Mashauri and this is Entertainment Discussion ya Mwananchi Digital. So acha niendelee tu kujisomea gazeti la Mwananchi kwenye ofisi za I'm done.